Kama wewe umeokoka au unaingia makanisani, sikiliza maneno ambayo yananenwa ndani ya kanisa, uangalie maisha yako, uliishije kule nyumbani na wazazi wako.
If you are saved or you go to church, listen to the words that are spoken in church, and you look at your life. How did you live at home with your parents?
Tengeneza maneno yale na utaishi kwa amani.
Amend your issues, and you live in peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waefeso 5 28.
Ephesians 5, 28.
Tusomee hapo mahali.
Read unto us.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aipenda nafsi yake, maana huwa hujajua kwamba mkeo ni mwili wako,
He loves himself. Because surely you've not known that your wife is your flesh,
na hakuna mtu anauchukia mwili wake popote pale.
and there's no one who hates his body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama una harufu, unatafuta perfume, unapulizia ile harufu iondoke.
Even if you have bad smell, you look for a perfume. Then you spray so that the bad smell goes away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imewapasa kila mwanamume kumpenda mke wake mwenyewe kama miili yao wenyewe, maana ampendaye mkewe
Every man ought to love his wife as their own bodies. Because he that loveth his wife loves himself.
ajipenda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunakuja kwa maonyo.
We come here for the warnings.
Chukueni maneno haya mnayoyasikia, mwende nayo kule mwendako.
Take these words you hear, go with them wherever you are going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya mnayoyasikia haya, mwende nayo kule mwendako.
These words you've heard, go with them where you are going.
Haleluya!
Hallelujah.
Yatawafaa kama mtumishi alivyosema.
They will benefit you. As the man of God says, because these words you are taught, when something comes up, you remember that day, what were we taught?
Manake maneno haya unayofundishwa, ukitokea neno kule unakumbuka siku ile tulifundishwa nini, tuliambiwa nini, tulifundishwa nini, tuliambiwa nini.
What were we told? What were we taught? What were we told?
Sasa unachukua lile neno, linafanya kazi mahali ulipo,
So you take that word and it works where you'll be.
linaondoa vile vita.
It takes away the fight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linafanya kazi, maana ulililinda, uliliweka moyoni mwako.
It works because you've kept it. You kept it in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulililinda na ukaliweka moyoni mwako.
You observed it and you kept it in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulililinda na ukaliweka moyoni mwako.
You kept it and you kept it in your heart.